Karibu katika mwendelezo wa kukisoma kwa njia ya sauti kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Lakini kumbuka, popote pale ulipo, kama unahitaji ufafanuzi au maelezo ya kina juu ya kupata huduma kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kupiga simu nambari 0757 167 411. Na sasa leo tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Manabii wa Utatu wanajaribu kunukuu baadhi ya vifungu katika Biblia wakidai kwamba vinaeleza utatu bila kujua kwamba tafsiri wanaoitoa sio sahihi. Wakumbuke Mtume Paulo alisema kuwa, fungu wa semi, mkijua neno hili kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, nukta. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Funga semi, nukta. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21. Lakini vile vile waweza kuangalia Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 hadi 31. Baadhi ya vifungu wanavinukuu wale wanaoamini katika kile kinachoitwa Utatu Mtakatifu ni pamoja na Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8 kinachosema, fungu wa semi, naye Roho ndiye ashuhudiaye, mkato, kwa sababu Roho ndiye kweli, nukta, kwa maana wako watatu washuhudiao, nukta, mkato, Roho, mkato, na maji, mkato, na damu, nukta, mkato, na watatu hao hupatana kwa habari moja. Funga semi, nukta. Haikusudiwi kujadili kifungu hicho jinsi kilivyoingizwa kiujanja katika Biblia katika karne ya 16 kwa nia ya kutaka kuhalalisha utatu, bali tutakichambua kama kilivyo ili tujiridhishe wote kama kweli kinaeleza Mungu mmoja mwenye nafsi tatu za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambayo pia ni dhana inayotokana na hisia. Roho. Maandiko yanatuambia kwamba, fungu wa semi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, mkato, ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, mkato, na kama tu watoto, mkato, basi mkato tu warithi, nukta mkato, warithi wa Mungu warithio pamoja na Kristo, nukta mkato, maana tuliteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Funga semi, nukta. Warumi sura ya 8 mstari wa 16 na 17 panasomeka hivyo. Maji. Kifo cha kuzikwa kupitia ubatizo wa maji kunaonesha kutubu na kuingia katika hali mpya ya maisha. Fungu semi, hamfahamu ya kwamba sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, nukta. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, mkato, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, mkato, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa lazima. Fungu ya semi, nukta. Warumi sura ya 6 mstari wa 4 na wa 6 panasomeka hivyo. Damu. Damu ya Yesu ndiyo iliyoondolea watu dhambi zao. Fungu wa semi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, mkato, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Funga semi, nukta. Warumi 5 mstari wa 9. Hivyo watatu hao hupatana kwa habari moja kama maandiko yalivyoonyesha. Mstari mwingine ambao manabii na wafuasi wa utatu wanaotumia kusimamia ni Mathayo sura 28 mstari wa 19, pale ambapo Yesu alipotoa maagizo ya mwisho kwa wanafunzi wake akisema, fungu semi, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkato, mkiwabatiza kwa jina la Baba, mkato, Mwana, mkato, na Roho Mtakatifu. Funga semi, nukta. Tumeshauchambua mstari huo hapo juu na kuona kwamba wanaotumia kuhalalisha utatu wanafanya hivyo kinyume na ukweli wa kimaandiko. Hizo zinaweza kuwa ni sifa au hadhi za Mwenyezi Mungu huyo huyo mmoja na sio majina au nafsi za Mungu, maana Mungu sio nafsi bali ni roho. Madaraka hayo ya Mungu katika imani ndiyo yanayotajwa na Mtume Paulo katika waraka wake kwa Timotheo, akiwapa maagizo na kuambia kuwa, fungu semi, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, mkato, ili uwakataze wengine wasiwafundishe elimu nyingine, nukta mkato, wala wasiangalie hadithi za nasaba zisizo na ukomo, mkato, ziletazo maswali wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Funga semi, nukta. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 inasomeka hivyo.
Utatu ni hadithi na nasaba zisizo na ukomo. Ni jambo la kawaida hata kwa wanadamu wenye madaraka fulani katika nchi au katika taasisi fulani wanaweza kutajwa kwa vyeo vyao au madaraka yao, hasa iwapo madaraka hayo ni makubwa au ya pekee. Mfano, mtu anaweza akawa daktari bingwa wa magonjwa ya meno katika hospitali fulani au katika mji fulani na akatambulika kwa sifa hiyo na hata asipotajwa kwa jina lake. Au kiongozi wa nchi fulani anaweza kuwa ni mwenyekiti wa chama fulani, akawa pia ndiyo rais wa nchi, pia amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Akitajwa kwa madaraka yake yote hayo, asipotajwa kwa jina lake atafahamika tu, lakini hayo si majina yake wala sio watu watatu tofauti. Tumeona kuwa kiroho njia ya imani, Yesu anasema kwamba yeye ndiye njia, yani yeye ndiye imani ya Ukristo. Wakati huo Yesu anabainisha kuwa ziko njia mbili tu, yani imani mbili tu, ile iendayo uzimani na ile iendayo upotevuni. Anasema, fungua semi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Mkato, nao ni wengi waingiao kwa kupitia mlango huo. Nukta, bali mlango ni mwembamba, mkato, na njia imesonga iendayo uzimani, mkato, nao waionao ni wachache. Funga semi, nukta. Kwa hiyo njia iendayo upotevuni ni ile inayokwenda kinyume na Yesu. Hapo ndipo penye changamoto katika imani, kwamba wanaofuata imani ya Kikristo duniani kupitia utatu ni wengi zaidi kuliko wale wanaoamini kwamba Yesu ndiye Mungu pekee aliye hai. Changamoto yenyewe ni pale ambapo hata makanisa yale yanayopingana na kanisa la Roma katika mambo mengi yanakubali kufuata imani ya utatu ambayo iliwekwa na wanadamu. Asili ya Mungu ndiyo msingi wa imani, hivyo kupinga mambo mengine na kuacha hili la msingi haina maana. Haiwezekani kuwa na uhakika wa kufika mahali kama hatuelewi vizuri njia ya kutufikisha huko. Yesu ametuonesha njia. Kudai kwamba kanisa fulani ni la kiroho wakati linaamini katika utatu, linabatiza watu kwa kutumia vyeo badala ya jina la Yesu ni kujichanganya, kwani utatu sio roho. Utatu unahusishwa na nafsi, na nafsi inakaa katika mwili wa nyama ambao utakufa. Mungu angekuwa ni nafsi asingelikuwa wa milele, angekufa. Yesu anasema kanisa la kiroho ni lile linalomwabudu Mungu katika roho na kweli. Waweza kusoma Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Mtume Paulo anasisitiza kauli hiyo ya Yesu na kusema kwamba, fungua semi, maana sisi tu tohara, mkato, tumwabudu Mungu katika roho, mkato, na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, mkato, wala hatutumainii mwili, funga semi, nukta. Wafilipi 3 sura 3 vile vile Paulo anasema kwamba, fungua semi, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, funga semi, nukta. Warumi 8 mstari wa 8. Roho ya Mungu ni moja na haijagawanyika. Tukumbuke Mtume Paulo aliwauliza Wakorintho kwamba, je, Kristo amegawanyika? Ni maoni binafsi ya mwandishi wa kitabu hiki kwamba huenda ile njia pana iendayo upotevuni aliyoisema Bwana Yesu ndio huu utatu, kwani ndio unaofuatwa na wengi ingawa haupo katika maandiko matakatifu. Aidha, kutambua kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe si jambo rahisi, kwani ni fumbo, hivyo inahitaji ufunuo. Ndio maana Yesu akasema wachache watafahamu hivyo. Imani ya Kristo imeingiliwa, mambo mengi yameingizwa na kupandikizwa, ambapo baada ya muda mrefu kupita yanaonekana kama sehemu ya imani hiyo na kuna anayehoji yalikuanzia. Kwa mfano, katika baadhi ya makanisa lipo suala la watu kutakiwa kufuatisha sala ya toba kutoka kwa viongozi wa makanisa, eti kuwa ndiyo masharti ya kuokoka. Jamani, tusijitafutie dhambi zisizo za lazima. Sala hiyo ilitungwa na nani? Yako wapi maandiko katika Biblia? Hakuna mwenye majibu wala anayejua aliyeipenyeza sala hiyo katika imani ya Kikristo. Haya ni matokeo na kutafsiri Biblia takatifu kwa utashi wa kibinadamu. Masharti ya kumfuata Bwana Yesu aliyatoa mwenyewe, ambapo alisema kwamba kila mtu ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na kumfuata. Kasome katika kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 24. Hata tafsiri ya masharti ya kuokoka kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, Warumi sura ya 10 mstari wa 9, haina maana ya kwamba maneno ya kutamka hayo si maneno yake mtu huyo, ni maneno ya kiongozi anayemwongoza mtu huyo. Watu waambiwe kinachopaswa kutenda ili watende wenyewe. Kwanza, wote wanaongozwa sala hiyo ni watu wazima na wana akili timamu. Kuambia wafuatishe maneno ya kutamka kukiri pengine ni kuongezea dhambi ambazo hawakuzitenda au kuwapunguzia. Huenda wangeachwa wenyewe waungame kwa Yesu, wangemweleza dhambi nyingi zaidi na hivyo kupata msamaha unaostahili. Zakayo alikiri mwenyewe mbele ya Yesu. Fungu semi, tazama Bwana, mkato, nusu ya mali yangu na wapa masikini, Mkato, na ikiwa nimenyang'anya mtu kwa hila namrudishia mara 4. Funga semi nukta. Luka 19 mstari wa 8 inasomeka hivyo. Na kwa siku leo tunaishia hapo katika kukiangazia kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu. Lakini kumbuka, kama unahitaji kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kuwasiliana kwa kutumia simu namba 0757 167 411. Tutaendelea wakati mwingine.